Ninaomba uone umuhimu wa kujiombea sana mambo ambayo umetamka kwenye maisha yako. Hebu ninaomba utuwekee kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22. Ayubu 28 mstari wa 22, ili uone namna ambavyo Biblia inasema hivi: uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti, destruction and death, uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kuna kitu kinachoitwa uharibifu na mauti, destruction and death, uharibifu na mauti. Na uharibifu na mauti huwa vinakaa kusikia kile ambacho mtu atatamka juu ya maisha yake. Na ndicho ambacho mwalimu amefundisha hapa. Na kuna watu wengine unakutana naye unaambia, vipi bwana, habari ya kwako, unaendeleaje? Tuna mahangaiko, tunahangaika. Utahangaika mpaka utakufa. Hauhangaiki. Mwingine unakutana naye, vipi bwana, uko wapi siku? Niko Dar es Salaam naganga njaa. Hatuwezi kuishi maisha ya kuganga njaa. Na utaendelea kuganga njaa, utashangaa. Na mwingine anasema, niko hapa bwana, hili ndio duka langu, ndio mahali nakujaga kupotezeaga muda, nakujaga hapa kupoteza muda. Utapoteza muda. Mtu mmoja akanitafuta sana kwa gharama kubwa. Alafu siku nyingine nikakutana naye nikiwa mchungaji wa Kariakoo, akaja ofisini kwangu. Alafu alipofika akaniambia, mchungaji, leo yani nimeona tu nije hapa kuja kupoteza muda. Nikamwambia amka uondoke. Ondoka. Kwa sababu ofisi yangu sio ya watu wanaokuja kupoteza muda. Ni ofisi ya heshima kubwa sana na watu wengi wanaita. Lakini alikuwa rafiki yangu, tumesomana, yani ameona siku hiyo hana kazi anakuja kupoteza muda. No. Lakini kuna mambo gani ambayo umewahi kutamka na kujitamkia? Na kazi ya uharibifu, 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 destruction and death, uharibifu na mauti. Usema tumemsikia akisema ni bora afe. Ukishasema bora ningekufa, bora ningekufa, unarudia kila siku. Nataka niwaambie, unaposema bora nimekufa, uwe na hakika ya kwamba mtu aliyetamka kusema bora afe, ujue kwamba riziki yako imefungwa kama ya marehemu. Kwa hiyo utaendelea kuishi, lakini riziki yako imefungwa kama ya marehemu. Ni mara ngapi umejitamkia death? Na kazi ya uharibifu na mauti ni kurekodi haraka sana. Hata ukimwambia mtoto wewe, wewe utakuwa kama shangazi yako, hakuwahi kuolewa na wewe hivyo hivyo, kwisha. Na mimi nawaambiaga wazazi, huko nyumbani kwenu kuna mapadri, kuna wachungaji, kuna maprofesa. Mbona hamwafananishagi watoto wenu na hao maprofesa na wachungaji na mapadri? Kazi yako ni kumfananisha na mlevi tu wa ukoo. Wewe huko kama babu yako alipokuwa anakula ugongo na ugoro. Kwa nini usimfananishe na padri na sister na profesa wa chuo kikuu na daktari bingwa? Kwa nini usimfananishe mtoto wako na watu wa maana? Kwa nini hata usimwambie utakuwa kama mchungaji Kimaro, potelea mbali? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hata kama sina mengine, lakini hata visutisuti ninavyo. Eti jamani. Inawezekana sina vitu vingine, lakini at least hata visutisuti. Lakini sasa wewe unamfananisha mtoto wako na kila kitu kibaya. Mheshimiwa Mwalimu, si hivyo tu peke yake. Kuna watu hapa wachache ambao ulikuwa una hawara, ulikuwa una boyfriend, ulikuwa una girlfriend, na kwa bahati mbaya mlifanya mazinaa ya kutosha huko ujanani. Alafu umekuja kuoa na mtu umeoa mtu mwingine na umeolewa na mtu mwingine. Na kwa balaa lako sasa, kwa sababu ya ujinga uliokuwa kichwani kwako na huo ulevi wa mahaba, ukaenda ukamuita mtoto wako jina la girlfriend wako au hawara yako. Unaenda kuzaa mtoto unamuita jina ili kwamba nikimuita Frank najisikiaga kama niko naye Frank. Sasa unawezekana ugomvi, Hata siku ya kumpeleka mtoto kwenda kubatiza kwa padre, mbona hili jina kwetu alipo? Aitwe Eugene, aitwe Eugene, aitwe Recho. Mimi ataitwa Recho. Kwa nini? Anamkumbukaga Recho wake. Wewe usihamishie zinaa kwenye watoto wako tafadhali. Na kama una vitu kama hivyo, ujue una kazi ya kufanya. Mkahojiane majina ya watoto wenu. Anaweza kukuta ngoma inaitwa hapo, wewe unafikiri mwanao, kumbe boyfriend wake, huna habari. Anapotelea mbali. Ni girlfriend wake, ni boyfriend wake. Mateso. Na unakuta huyu mtoto amefungwa kwenye mateso. Mtoto anacharuka na roho ya zinaa ya hatari. Zinaa ambayo haiko huku duniani. Kwa nini? Ametengenezwa hivyo, ametamkiwa hivyo. Na destruction and death, kuzimu na uharibifu, uharibifu na kuzimu. Nasema tumesikia kwa masikio yetu. Mungu akupe neema. Na mwalimu, nafikiri pia Friday prayer hii, haya maombi ni ya msingi. Watu wamefungwa na maneno yao. Na kuna watu ambao maisha yao ni kujitamkia mabaya tu. Alafu kuna watu wengine, nimalize tu nikuache uende kazini. Kazi yako ni kuwatakia wengine heri. Heri wewe mwenzangu na mume, mie wanaume suruali. Heri wewe mwenzangu uliolewa, mie. Heri wewe mwenzangu ulisoma, mie. Heri wewe, heri wewe, heri familia ile, heri. Nani alikuambia useme heri? Ungana na Mariamu, mama wa Yesu. Ungana na Mariamu, mama wa Mungu. Mama Bikira Maria akasema, kila atakayeniona ataniita heri. Na mpaka kesho dunia nzima inasali salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kila atakayeniona ataniita heri. Unajua wakati gani Mariamu anasema maneno hayo? Ni wakati amepata mimba ya Roho Mtakatifu, Yusufu amemwacha, baba yake na mama yake hawamuelewi, Wayahudi wote hawaelewani naye, Torati ya Musa inasema apigwe mawe mpaka afe. Ndipo katika maisha magumu Mariamu akasema, kila atakayeniona ataniita heri, na tazama sasa Bwana amependezwa nami. Nataka nikuambie, jitakie heri. Hivi kuna watu wanaoelewa sawa sawa hapa? Hata ukiamka asubuhi tu jiangalie kwenye kioo kama hivi, alafu nasema najitakia heri, yani hivi najitakia heri kwa jina la Yesu Kristo. Sio ukipita karibu kuna watu wengine mpaka wanajichukia. Yani anajiangalia mbicho wenyewe. Haya bwana.